Kama uko Dar es Salaam ni fursa hiyo. Kuna biashara nyingi ambazo unaweza ukazifanya na ukafanikiwa vizuri sana kama uko Dar es Salaam. Na hizi ni biashara 15 ambazo zinaweza zikakupa mafanikio makubwa kama unaishi Dar es Salaam. Kwa nini nasema Dar es Salaam? Kwa sababu Dar es Salaam kuna viwanda vingi. Dar es Salaam kuna machimbo karibia yote. Dar es Salaam ndipo matajiri wakubwa wanapoishi na wengi zaidi. Dar es Salaam ndipo sehemu ambapo unaweza ukaanza hata biashara pasipokuwa na mtaji. Dar es Salaam ni sehemu ambapo kuna watu wengi na watu ni fursa. Dar es Salaam ni kitovu cha uchumi wa Tanzania. Dar es Salaam ndipo kuna bandari. Bidhaa zote zinazotoka nje lazima kwanza zifikie Dar es Salaam. Dar es Salaam, yani sijui hata nizungumzieje. Sasa hizi ni biashara 15 ambazo unaweza ukazifanya. Biashara ya kwanza ambayo ina faida kubwa sana unaweza ukaifanya, unaweza ukafanya biashara ya furniture. Biashara ya furniture kwanza ni biashara ambayo ninaona vijana wengi hatujaichangamkia, lakini ni biashara ambayo ni nzuri sana unaweza ukaifanya. Biashara ya pili ni biashara ya chipsi ambayo unaweza ukaifanya kwa sababu ya ubize wa watu. Kwa hiyo watu wengi sana wanapenda fast food na biashara ya chipsi inakuwa ni biashara nzuri sana kwako. Biashara ya tatu ni biashara ya deco, home deco, kama vile mapazia, mashuka, urembo wa ndani. Biashara ya nne ni biashara ya urembo wa kina dada, cheni, hereni, bracelet, bangili, watu wa shanga na vitu kama hivyo, mambo ya makeup. Biashara ya tano ni biashara ya vipodozi, inafanya vizuri sana Dar es Salaam. Biashara ya sita ni biashara ya usafirishaji wa bidhaa kwenda mikoani. Hii ni biashara ambayo inakuwa kwa kasi sana na vijana wengi sasa hivi sasa wapambanaji wa kiume zaidi ndio unaona wanaifanya, wanafanikiwa sana. Biashara ya sita ni biashara ya winga, asasa kuwa winga wa bidhaa mbalimbali kwa ajili ya watu wa mikoani. Kuna watu ambao kwa mikoani wanatamani kuagiza bidhaa Dar es Salaam, hasa Kariakoo. Wewe kama unajua machimbo ya Kariakoo, unaweza ukawa unawagizia bidhaa kuwapelekea mikoani. Biashara ya nane ambayo unaweza ukaifanya kama uko Dar es Salaam ni biashara ya pochi. Biashara ya pochi na mikoba inafanya vizuri sana Dar es Salaam. Mimi ndio biashara ambayo ninaifanya, kama umekuwa ukipitia page yangu, na nimekuwa nikiuza jumla na kiukweli nimekuwa nikipata faida ambayo ni nzuri kabisa. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukaifanya kama uko Dar es Salaam, kwa ajili ya soko la Dar es Salaam, lakini pia kwa ajili ya soko la nje ya Dar es Salaam. Biashara ya nane ni biashara ya chakula. Mama ntilie, unaweza kuwa mama ntilie, babalishe, lakini pia kuuza vyakula vya aina mbalimbali ya sasa ambavyo vimepikwa. Biashara ya tisa ni biashara ya nafaka, unatoa mkoani unaleta Dar es Salaam. Ni biashara ambayo ni nzuri sana, lakini pia kwenye nafaka unaweza hata pia ukawa dalali wa nafaka. Kama umetoka mkoani kule na unajua mikoani nafaka jinsi ya inavyopatikana, unaweza ukawa dalali kwa Dar es Salaam. Biashara ya 11 ni biashara ya uuzaji wa nyama, nyama za aina zote, kama ni nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi. Mbuzi zina faida kubwa sana, nyama ya mbuzi, lakini pia biashara ya mbuzi kwa Dar es Salaam ina faida kubwa sana. Lakini pia nyama ya kuku, kama unaweza ukafanya ufugaji au kama unaleta kuku Dar es Salaam, ni biashara ambayo ni nzuri sana. Biashara ya 15 ni biashara ya usafi. Niliwahi kukusimulia kwamba hii niliwahi kuifanya biashara ya usafi, nikaanzisha kampuni na rafiki yangu, tukawa tunaomba tenda sehemu mbalimbali. Nilikuwa ni biashara ambayo tulipata tenda na niligombana tu na rafiki yangu, nadhani pia kwa sababu nilikuwa bado ndio nimemaliza chuo, hatukufanya kwa muda mrefu. Lakini biashara ambayo unaweza kuifanya kama ni binti, una akili, una vision ambayo unaweza ukasimamia watu na wewe mwenyewe pia ukawa unafanya, basi ni biashara ambayo iko vizuri sana. Biashara ya 13 ni biashara ya dry cleaner. Ufuaji. Unaweza ukanunua washing machine yako ikawa ni vizuri kabisa kuwa unakusanya nguo za watu ambao hasa wako busy na kazi, hawapati muda wa kufua, lakini pia vijana mabachela ukawa unafua nguo zao kwa usalama zaidi. Unaweza hata hiyo washing machine ikawa nyumbani kwako, hata kama umepanga au kama unaweza ukakodi frame, inaweza ikawa ni biashara ambayo ni nzuri sana. Biashara ya 14 ni biashara ya udalali, na tunapozungumzia udalali wengi wanadhani lazima upangishe nyumba au vyumba. Hapana, unaweza kuwa dalali wa viwanja, unaweza kuwa dalali wa magari, unaweza kuwa dalali wa vitu mbalimbali. Biashara 15 ni biashara ya vifaa vya simu, inafanya vizuri sana kwa Dar es Salaam, na sio Dar es Salaam tu, hata mikoa mingine inafanya vizuri sana. Vitu kama makava ya simu, glass protector, USB, hivyo ni vitu ambavyo vinafanya vizuri sana. Biashara ya 16 ni biashara Ya uwakala, kwa sababu ya mizunguko ya watu wengi, watu wanafanya biashara. Yaani Dar es Salaam ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo biashara ya uwakala wa mitandao ya simu pamoja na benki, mambo ya miamala, utapata faida kubwa sana kwa sababu ya mzunguko kuwa ni mzuri sana. Biashara ya 16, bwana, biashara ni nyingi sana. Biashara ya 16 ambayo unaweza ukaifanya kwa Dar es Salaam ni biashara ya ujenzi. Kama uko vizuri sana unaweza ukawa na biashara au duka la hardware, lakini pia kuuza vifaa vyote vya ujenzi. Lakini pia kama unaweza au ni fundi mzuri unaweza ukafanya pia biashara ya ujenzi. Na biashara ya 17 ni biashara ya ufundi. Yaani ufundi wewe na yote kwa Dar es Salaam sasa, ufundi wa vifaa vinavyotumia umeme ni biashara ambayo ni nzuri sana. Simu, makompyuta, malaptop, vifaa vya nyumbani hivi ambavyo vinatumia umeme, inaweza kuwa ni biashara nzuri sana. Biashara 19 ni kuwa wakala wa gesi. Utafanya vizuri sana ukiwa wakala wa gesi. Biashara 18, ya 20 sasa nadhani iwe ya mwisho kwa sababu biashara ni nyingi sana. Biashara ya vinywaji, kama una mtaji wako unaweza kufanya biashara ya vinywaji, lakini nitakuwa sijakutendea haki nisipotaja biashara ya mavazi kwa sababu zinafanya vizuri sana Dar es Salaam. Mavazi ya fashion, lakini pia mavazi ya mtumba, mtumba wa aina zote unafanya vizuri Dar es Salaam. Ni biashara gani ambayo sijaitaja alafu unaweza ukaifanya Dar es Salaam au umewahi kuifanya na ikaleta mafanikio makubwa sana? Basi mojawapo pia ni biashara ya bidhaa za afya, zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo kama pia ni mtaalamu wa afya unaweza ukafanya hiyo biashara. Part 2 pia nitazungumzia kiundani biashara ambazo unaweza ukazifanya mikoani, lakini kwa Dar es Salaam niambie ni biashara gani ambayo unatamani nifafanue vizuri zaidi, lakini pia niweze kukupatia machimbo ya hiyo bidhaa kwenye comment na mimi nitakusaidia. Kama uko Dar es Salaam ni fursa hiyo. Kuna biashara nyingi ambazo unaweza ukazifanya na ukafanikiwa vizuri sana kama uko Dar es Salaam. Na hizi ni biashara 15 ambazo zinaweza zikakupa mafanikio makubwa kama unaishi Dar es Salaam. Kwa nini nasema Dar es Salaam? Kwa sababu Dar es Salaam kuna viwanda vingi. Dar es Salaam kuna machimbo karibia yote. Dar es Salaam ndipo matajiri wakubwa wanapoishi na wengi zaidi. Dar es Salaam ndipo sehemu ambapo unaweza ukaanza hata biashara pasipokuwa na mtaji. Dar es Salaam ni sehemu ambapo kuna watu wengi na watu ni fursa. Dar es Salaam ni kitovu cha uchumi wa Tanzania. Dar es Salaam ndipo kuna bandari. Bidhaa zote zinazotoka nje lazima kwanza zifikie Dar es Salaam. Dar es Salaam, yani sijui hata nizungumzieje. Sasa hizi ni biashara 15 ambazo unaweza ukazifanya. Biashara ya kwanza ambayo ina faida kubwa sana unaweza ukaifanya, unaweza ukafanya biashara ya furniture. Biashara ya furniture kwanza ni biashara ambayo ninaona vijana wengi hatujaichangamkia, lakini ni biashara ambayo ni nzuri sana unaweza ukaifanya. Biashara ya pili ni biashara ya chipsi ambayo unaweza ukaifanya kwa sababu ya ubize wa watu. Kwa hiyo watu wengi sana wanapenda fast food na biashara ya chipsi inakuwa ni biashara nzuri sana kwako. Biashara ya tatu ni biashara ya deco, home deco, kama vile mapazia, mashuka, urembo wa ndani. Biashara ya nne ni biashara ya urembo wa kina dada, cheni, hereni, bracelet, bangili, watu wa shanga na vitu kama hivyo, mambo ya makeup. Biashara ya tano ni biashara ya vipodozi, inafanya vizuri sana Dar es Salaam. Biashara ya sita ni biashara ya usafirishaji wa bidhaa kwenda mikoani. Hii ni biashara ambayo inakuwa kwa kasi sana na vijana wengi sasa hivi sasa wapambanaji wa kiume zaidi ndio unaona wanaifanya, wanafanikiwa sana. Biashara ya sita ni biashara ya winga, asasa kuwa winga wa bidhaa mbalimbali kwa ajili ya watu wa mikoani. Kuna watu ambao mikoani wanatamani kuagiza bidhaa Dar es Salaam, hasa Kariakoo. Wewe kama unajua machimbo ya Kariakoo, unaweza ukawa unawagizia bidhaa kuwapelekea mikoani. Biashara ya nane ambayo unaweza ukaifanya kama uko Dar es Salaam ni biashara ya pochi. Biashara ya pochi na mikoba inafanya vizuri sana Dar es Salaam. Mimi ndio biashara ambayo ninaifanya, kama umekuwa ukipitia page yangu, na nimekuwa nikiuza jumla na kiukweli nimekuwa nikipata faida ambayo ni nzuri kabisa. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukaifanya kama uko Dar es Salaam, kwa ajili ya soko la Dar es Salaam, lakini pia kwa ajili ya soko la nje ya Dar es Salaam. Biashara ya nane ni biashara ya chakula.
Mama ntilie, unaweza kuwa mama ntilie, babalishe, lakini pia kuuza vyakula vya aina mbalimbali ya sasa ambavyo vimepikwa. Biashara ya tisa ni biashara ya nafaka, unatoa mkoani unaleta Dar es Salaam. Ni biashara ambayo ni nzuri sana, lakini pia kwenye nafaka unaweza ukata pia unaweza hata pia ukawa dalali wa nafaka. Kama umetoka mkoani kule na unajua mikoani nafaka jinsi ya inavyopatikana, unaweza ukawa dalali kwa Dar es Salaam. Biashara ya 11 ni biashara ya uuzaji wa nyama, nyama za aina zote, kama ni nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi. Mbuzi zina faida kubwa sana, nyama ya mbuzi, lakini pia biashara ya mbuzi kwa Dar es Salaam ina faida kubwa sana. Lakini pia nyama ya kuku, kama unaweza ukafanya ufugaji au kama unaleta kuku Dar es Salaam, ni biashara ambayo ni nzuri sana. Biashara ya 15 ni biashara ya usafi. Niliwahi kukusimulia kwamba hii niliwahi kuifanya biashara ya usafi, nikaanzisha kampuni na rafiki yangu, tukawa tunaomba tenda sehemu mbalimbali. Nilikuwa ni biashara ambayo tulipata tenda na niligombana tu na rafiki yangu, nadhani pia kwa sababu nilikuwa bado ndio nimemaliza chuo, hatukufanya kwa muda mrefu. Lakini biashara ambayo unaweza ukaifanya kama ni binti, una akili, una vision ambayo unaweza ukasimamia watu na wewe mwenyewe pia ukawa unafanya, basi ni biashara ambayo iko vizuri sana. Biashara ya 13 ni biashara ya dry cleaner. Ufuaji. Unaweza ukanunua washing machine yako ikawa ni vizuri kabisa kuwa unakusanya nguo za watu ambao hasa wako busy na kazi, hawapati muda wa kufua, lakini pia vijana mabachela ukawa unafua nguo zao kwa usalama zaidi. Unaweza hata hiyo washing machine ikawa nyumbani kwako, hata kama umepanga au kama unaweza ukakodi frame, inaweza ikawa ni biashara ambayo ni nzuri sana. Biashara ya 14 ni biashara ya udalali, na tunapozungumzia udalali wengi wanadhani lazima upangishe nyumba au vyumba. Hapana, unaweza kuwa dalali wa viwanja, unaweza kuwa dalali wa magari, unaweza kuwa dalali wa vitu mbalimbali. Biashara 15 ni biashara ya vifaa vya simu. Inafanya vizuri sana kwa Dar es Salaam, na sio Dar es Salaam tu, hata mikoa mingine inafanya vizuri sana. Vitu kama makava ya simu, glass protector, USB, hivyo ni vitu ambavyo vinafanya vizuri sana. Biashara ya 16 ni biashara ya uwakala, kwa sababu ya mizunguko ya watu wengi, watu wanafanya biashara. Yaani Dar es Salaam ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo biashara ya uwakala wa mitandao ya simu pamoja na benki, mambo ya miamala, utapata faida kubwa sana kwa sababu ya mzunguko kuwa ni mzuri sana. Biashara ya 16, bwana, biashara ni nyingi sana. Biashara ya 16 ambayo unaweza ukaifanya kwa Dar es Salaam ni biashara ya ujenzi. Kama uko vizuri sana unaweza ukawa na biashara au duka la hardware, lakini pia kuuza vifaa vyote vya ujenzi. Lakini pia kama unaweza au ni fundi mzuri unaweza ukafanya pia biashara ya ujenzi. Na biashara ya 17 ni biashara ya ufundi. Yaani ufundi wewe na yote kwa Dar es Salaam sasa, ufundi wa vifaa vinavyotumia umeme ni biashara ambayo ni nzuri sana. Simu, makompyuta, malaptop, vifaa vya nyumbani hivi ambavyo vinatumia umeme, inaweza kuwa ni biashara nzuri sana. Biashara ya 19 ni kuwa wakala wa gesi. Utafanya vizuri sana ukiwa wakala wa gesi. Biashara ya 18, ya 20 sasa nadhani iwe ya mwisho kwa sababu biashara ni nyingi sana. Biashara ya vinywaji, kama una mtaji wako unaweza kufanya biashara ya vinywaji, lakini nitakuwa sijakutendea haki nisipotaja biashara ya mavazi kwa sababu zinafanya vizuri sana Dar es Salaam. Mavazi ya fashion, lakini pia mavazi ya mtumba, mtumba wa aina zote unafanya vizuri Dar es Salaam. Ni biashara gani ambayo sijaitaja alafu unaweza ukaifanya Dar es Salaam au umewahi kuifanya na ikaleta mafanikio makubwa sana? Basi mojawapo pia ni biashara ya bidhaa za afya, zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo kama pia ni mtaalamu wa afya unaweza ukafanya hiyo biashara. Part 2 pia itazungumzia kiundani biashara ambazo unaweza ukazifanya mikoani, lakini kwa Dar es Salaam niambie ni biashara gani ambayo unatamani nifafanue vizuri zaidi, lakini pia niweze kukupatia machimbo ya hiyo bidhaa kwenye comment na mimi nitakusaidia.